Maana umetoa mimba?
Ndiyo.
Mbona kama penzi la tetea linazama nikishuhudia, naona matatizo ya rejea, kila siku linatitia. Oh.
Imekuwa ni lazima kutoa hii mimba kwa sababu mimi sio mpumbavu. Yaani nije kuzaa mtoto ambaye atakosa malezi ya baba bora? Siwezi kufanya kitu kama hicho. Gold, mimi na dada yangu tunahangaika na kuteseka kwa sababu ya kukosa walezi bora, na hicho ndicho ninachokiona kwako.
Hata kama Pipi, huwezi kufanya kitu kama hicho ulichokifanya. Ni kweli mimi na makosa, lakini wewe umenikosea zaidi Pipi. Unafahamu hiyo mimba ina thamani gani kwenye maisha yangu? Nishawaambia familia yangu kuwa wewe ni mjamzito. Unategemea nitaweka sura yangu wapi ili swala likifahamika na familia yangu?
Ungejua yote haya, usingeruhusu malaya wako kuja nyumbani.
Gundu zaidi ya gundu, wameweka tundu kwenye penzi letu.
Gold, mimi mimba nimeshaitoa.
Macho machozi rundu, riziki mafungu langu limepotea. Ndoa wametia doa, poa wameniamulia, badala ya furaha imekuwa karaha.
Dokta, ni siku ya pili sasa, lakini sioni mabadiliko yoyote kwenye mwili wa Pipi. Sisikia akilalamika tumbo kumuuma. Yaani sioni dalili kwamba kile kitu ulichokisema kipo sawa. Kwa nini inakuwa hivi?
Vera, inatakiwa kuwa mvumilivu. Kuna mtu mwingine inachukua siku 3 mpaka ujauzito wake kuweza kutoka. Kwa nini unashindwa kuwa mvumilivu, Vera?
Siwezi kuvumilia dokta. Kumbuka nimekupa mpaka mwili wangu ili kuhakikisha huu mpango unaenda haraka sana. Sikiliza dokta, sio kwamba mimi sielewi. Mimi mwenyewe nina akili zangu timamu. Vidonge haviwezi kuchukua siku 3. Au vidonge vyako vile expire?
Hapana Vera, kila kitu kitaenda sawa. Tusubiri baada ya siku 3 kupita, na baada ya siku 3 kupita, hapo ndipo utaweza kunilaumu.
Ole wako, hii mission iende tofauti na tulivyopanga.
Niache! Niache Gold. Wewe ndio umesababisha haya. Laiti kama ungetengeneza namna nzuri ya kuweza kuishi na mimi, haya yote yasingetokea. Nimeshakwambia natetea maslahi ya damu yangu. Siwezi. Wewe ndio umesababisha haya yote Gold.
Ni sawa, lakini moyo wangu umevunjika sana. Kwa nini umetoa hiyo mimba? Pipi, mamangu anakuja hapa kutoka kijijini na kinachomleta ni hiyo mimba.
Mweleza nini mamangu? Tamwambia nini?
Cha kuongea utajua wewe. Lakini sahau kama nilikuwa nina mimba yako. Ndio hivyo. Kwa hiyo kama unataka mtoto, mpe mimba malaya wako Tunda. Atakuzalia, na mama yako atakapofika utamwonyesha hiyo mimba na mtamlea huyo mtoto. Lakini mimi siko tayari.
Umenivunja moyo sana bibi.
Okoa, okoa yangu ndoa, Muumba wangu, okoa ndoa ya yumba.
Pipi.
Nikirekebisha inafuata lile, nikirudisha mapenzi wanapiga chale.
Pipi.
Oh my God, oh my God, okoa, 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 wananifanya kusudi.
Gold wa kunifukuza mimi nyumbani kwake? Gold wa kuniongelea mimi maneno machafu? Moyo wangu umeniuma sana. Ni mwanaume ambaye nilikuwa nikikaa masaa 24 nikimwaza yeye, nikiamini ndo furaha yangu, ndo kila kitu changu. Leo hii ananigeuka kwa sababu ya kimwanamke, tena hata akieleweki.
Pole sana. Unajua wanaume hubadilika eh? Lakini pia umetumia haraka sana kutaka ukweli. Kila binadamu anayefanya kitu anakuwa na sababu. Kwanza ungefahamu sababu, ndio ungejua jinsi gani ya kuingilia hili swala.
Sina haja ya kufahamu sababu, Lisa. Gold ni mwanaume wangu. Tulianza toka tukiwa watoto. Yaani namjua, hananijua. Kwa hiyo kuna haja gani ya kufanya hivyo?
Sasa mambo yameshakuwa hivyo. We vumilia tu. Achana naye, fanya maisha yako.
Nini? Unamaanisha ni move on? Hilo haliwezekani.
Tunda, mwanaume ang'ang'aniwi. Mwanaume kama hakupendi, utaweza kufanya nini ili arudi kwenye maisha yako?
Nilikuwa nakutafuta sana wewe dokta. Kwa nini ulikuwa unataka kutoa mimba yangu? Naomba uwe mkweli, kwa sababu nina ushahidi wa kila kitu ulichokifanya. Naweza nikakufunga, naweza nikafanya ukafukuzwa kazi. Nataka uniambie ukweli. Nani amekutuma?
Unazungumzia kitu gani? Mbona mimi sijafanya kitu chochote?
Haujafanya chochote? Usinifanye mimi mpumbavu. Unashangaa nini? Vile vidonge mimi sikunywi. Sasa nataka uniambie, nani aliyekutuma unipe vidonge vya kutolea mimba? Kuwa mkweli, naweza nikakuacha salama.
Nakupa masaa 24. Usipofanya maamuzi, usije ukatafuta nafasi nyingine ya kuniomba msamaha. Kwa maamuzi ambayo nitaenda kuyachukua.
Lisa, wewe ndio mtu pekee unaifahamu nilipohamia. Hakuna rafiki yangu yoyote anayepafahamu nyumbani. Kwa nini unataka kuharibu maisha yangu?
Unaongelea nini? Yaani unataka kusema mimi nimeingilia nyumba yako? Kivipi?
Umemtuma Tunda. Umemwelekeza Tunda aje nyumbani kwangu kufanya vurugu.
Tunda?
Nisikilize Lisa. Usione mimi sina akili. Najua mtu aliyomwelekeza Tunda nyumbani kwangu ni wewe. Nakupa onyo. Wewe ni rafiki yangu na nilikuwa na kuheshimu sana. Tena ukikutana naye mwambie simuhitaji kwenye maisha yangu. Hivi unajua ni jinsi gani ametengeneza madhara makubwa kwenye ndoa yangu?
Gold. Gold. Gold.
Bila shaka umeshaanza kuona madhara kuacha wale watu pale ndani. Nishai kukwambia jiokoe, okoa nafsi yako. Umeona kinachotokea sasa hivi? Maisha yako yote yamekuwa kwenye simanzi kwa sababu ya kumwaza na kumfikiria huyo mwanamke wako. Ukitazama ndoa yako hata mwezi haina, lakini umekuwa ni mtu mwenye changamoto ndugu yangu.
Ni kweli naona, lakini ndoa yangu kuharibika inachangiwa na kidudu mtu ambaye kaamua kuingilia maisha yangu na kutaka kuyavuruga.
Kwa hiyo unaamua nini?
Kama ikitokea nikiharibu ndoa yangu, Tunda sitomwacha.
Hautamwacha? Huyo Tunda ni nani?
Tunda ni ex wangu ambaye sasa hivi anajaribu kujipenyeza kuniharibia maisha yangu.
Ah. Mimi sina cha kuongeza. Ila Gold, inabidi uweze kutathmini mwenendo wa maisha yako. Unaweza ukajikuta umeingia kwenye changamoto na kufanya mambo ambayo hustahili kuyafanya.
Usijali, mimi ni mtu mzima, najua kitu ninachokifanya.
Lakini kwa nini usiwafukuze au wewe pale uondoke?
Siwezi nikaikimbia nyumba yangu. Hapo ni sawa na kukimbia matatizo. Nitapambana na ndoa yangu itanyooka.
Unajisikiaje kwa sasa?
Bado sijisikii vizuri kiukweli.
Sikiliza mdogo wangu, unaona hiki unachokipitia, kama hautabadilisha mtazamo wako, maisha yako mpaka unaenda kaburini, utakuwa mwanamke wa namna hiyo. Mimi ni dada yako, nimekuzidi umri, nimekuzidi pia kuitambua dunia, nimeona mengi, pia nawafahamu binadamu. Una nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua kila kitu cha huyu mwanaume. Pia una nafasi kubwa sana ya kubadilisha maisha ya nyumbani. Lakini wewe nakushangaa, unakuwa kama zezeta hivi. Gold hakufai. Kwanza huyu mwanaume ni malaya, yaani hakufai hata kidogo. Usimfikirie kimapenzi, mfikirie kwenye target za kumtumia ili kubadilisha maisha yako. Utapata mwanaume wa kukupenda. Nisikilize mimi dada yako, huyu mwanaume sio wa kuishi naye.
Hivyo mwanamke, unatafuta nini kwenye ndoa yangu?
Gold, ninachokitafuta unakijua. Wewe sio mwanaume sahihi kwa mdogo wangu. Wewe haujawahi kumpenda mdogo wangu. Si tunaona? Yaani malaya zako wanakuja mpaka ndani. Ndani ambapo unaishi wewe na mke wako.
Sasa kumpenda kwangu au kuto kumpenda mke wangu wewe inakuhusu nini? Vera, unanipiga kibao?
Ndio nakupiga kwa sababu unacheza na hisia za mdogo wangu.
Wewe utakuwa unijui vizuri. Sasa ngoja nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Nimegundua wanataka kutugombanisha. Hani wangu, natamani ujue, walimwengu wanataka tuachane.
Ni kitu gani ambacho dada amekiongea cha uongo? Ni kitu gani ambacho dada amekusingizia Gold? Hatujamuona mwanamke hapa. Malaya yako amefika hapa, ameongea mambo mengi sana Gold. Unahisi kitu gani ambacho wewe utaniambia mimi nikakuelewa? Utanieleza kitu gani Gold? Ni kitu gani ambacho unataka kujitetea wewe?
Unanipiga mke wangu. Unanipiga. Sawa. Najua kama una hasira na mimi. Lakini kama hii ndo njia yako ya kumaliza hasira, basi endelea kunipiga. Nipige. Nipige mke wangu mpaka hasira zako zote ziishe.
Natamani ujue, walimwengu wanataka tuachane, ila ukweli nakupenda na wewe unanipenda. Kifupi tunapendana, ila tumeshindwa kuelewana. Natamani ujue ukweli, turekebishe yetu makosa, penzi letu lisifeli, tukapangusa zao dosa. Nakupenda baba, nakupenda mume wangu. I love you sweet, I need you honey. Tukae tuongee na tuweke mbali tofauti zetu.